Habari ya sasa hivi, nikukaribishe uweze kufuatana nami katika kipindi hiki cha muda mfupi tuweze kujifunza jinsi ya kufanya clipping kwa kutumia QGIS. Ili kuweza kufanya QGIS iweze kufanya clipping, lazima tuwe tumeandaa data zetu ambazo zitakuwa stored kwenye format ya vector. Mfano wangu wa leo nimetengeneza folder ambayo ime contain zile information nikazisave desktop kwenye folder yangu hapa nimeandika JS group. Niki double click ikafunguka, tutaona ime contain information hizi hapa. Na leo napenda tufanye clipping. Ili kufanya clipping lazima tuwe na folder ambayo ina information za administrative boundaries. Hizi ndio tutaweza kuzifanyia clipping. Nikisema administrative boundaries inamaanisha ni zile ramani ambazo zina mipaka ya kiutawala kama Tanzania, mipaka ya kikata, mipaka ya kiwilaya, mipaka ya kimikoa. Nitaifungua, utaona Tanzania regions, Tanzania districts, Tanzania maybe wards. Kwa hiyo nitapoingia kwenye software yangu nitahitaji labda nichague districts, Tanzania regions, whatever. Alafu nitafanya clipping. Ku clip ni ku retain labda barabara za eneo fulani. Ili nizi retain, kwanza nitabidi nichague eneo lenyewe. Kama ni Dodoma, nitachagua Dodoma. Karibu fuatana na mimi. Tutakuja kwenye layers, add layers, ta browse kuifuata folder yetu zilipo. Iko desktop, ta double click desktop. Tumesema ipo kwenye JS group, double click. Tulisema administrative, double click. Tunataka either Tanzania administrative regions, districts, wards, whatever utakayotaka. Mimi nahitaji districts, double click, then ta open. Nisha open, maybe nataka nichague eneo langu ambalo nitafanya nalo kazi, labda engineer wa Dodoma anahitaji kupata Dodoma kama Dodoma, hahitaji kufanya na mikoa mingine, anataka Dodoma ibaki kama Dodoma. Kwa hiyo nitaenda kufanya selection. Zipo option mbili za kufanya selections. Ya kwanza ni kwa kutumia expression, ya pili ni kwa kutumia attribute table. Kwa leo tuanze na attribute table selection option. Ili tuweze kufanya vile, tuna click title ya ramani yetu kwenye layers hapa. Click, itakuwa active namna hiyo. Then tutaenda kwenye attribute, tutai click nao mara moja pa itafunguka. Tunahitaji Dodoma peke yake. Tuta click ID number Dodoma ilipoanza ambayo imeanza namba 9. Then nitashika shift, nitashuka hapo kwenye namba 10, nita hold, nita move mpaka namba 9, nitaachia namba 13, sorry. Nitakuwa nimeshamaliza kuselect Dodoma ambayo itakuwa ina wilaya zifuatazo: Mpwapwa, Kongwa, Kondoa, Dodoma mjini, Dodoma vijijini. Then nita minimize, then nitakuja kusave ramani niliyo select ambayo ni Dodoma kutoka ramani kuu ya Tanzania. Nita click save as, nitaandika Dodoma, Dodoma map. Then nitakuja ku browse nikaiweke wapi? Naenda pale pale kwenye folder yangu hii hapa desktop. Nita click, then nita save hapa, nitasema save. Nitakuja kuhakikisha kwamba ile selected feature yangu hii hapa Dodoma, Dodoma ina save na nita retain zile attribute information zake, sitoweza kuziondoa. Costa uncheck. Kwa hapa nitahitaji ni save, na hapa nitahitaji ni add map yangu ambayo nitaisave kwenye canvas hapa kwenye map screen. Nita click, then nitakuja kupiga okay. Nitakuwa nimeshamaliza kuisave Dodoma yangu. So So hiyo inayonipa Dodoma naweza nikaiondoa, ambayo ni ramani ya Tanzania nzima, sihitaji kuifanyia nayo kazi tena namna hiyo. Kwa hiyo naweza nikaja nikancheck namna hiyo, ikabaki Dodoma kama ambavyo unaweza ukaiona hapa. Then nataka nione to the extent, na click na right click na zoom, Dodoma hiyo hapo. Then baada hapo naweza nika add sasa barabara za Dodoma ambazo nahitaji zibaki Dodoma tu, na hadi barabara za Tanzania nzima hapo nibakize za Dodoma. Nitafanyaje? Tunakuja layers kama kawaida, vector layer, open roads major, open major roads, then open. Zimeshatokea. So nafanya nini? Nina clip. Tulivyofanya mara ya kwanza kutumia attribute na expression, hapa tutaweza kufanya vile. Kwa sababu gani? Tuende pamoja. Major roads, tuta click hapa, utaangalia information ya hizi barabara hazijatajwa kwamba labda hizi ni za Dodoma, za Dar es Salaam, za wapi. Hapana, zimekuwa generalized. Kwa hiyo tunaweza kufanya selection hapa. Tutachofanya ni kuclip. Kwa hiyo tutakuja kuclip, kuitumia hii ramani ya Dodoma, zibaki barabara zake, tutatumia clip tool ambayo tunaipata kwenye vector hapa. Uta click kwa sababu data zetu ziko kwenye vector form, kwenye vector utaipata na tutaweza kuifanyia process ya kuclip. Tunakuja vector and then tunakuja geoprocessing tools. Geoprocessing tools hapa tutakuja kufanya clip, clip like this. You clip hapa. Baada ya kuclip hapo, tunakuja input vector layer itakuwa ni ipi? Ile ambayo tunahitaji tuibakize sasa, ambayo sasa itatupa barabara za Dodoma. Barabara za Dodoma tutazipata kutoka kwenye nini? Kwenye ramani ya barabara za Tanzania nzima, major roads. Click itakuwa input, then zitakiwa kubaki kwenye Dodoma map. Kisha tutaroketi wapi folder inaenda. Pass folder yetu itakuwa ni hapa. Tutasema Dodoma roads, Dodoma roads, then you save. Kisha save, una add results to the canvas hapa, yani nataka zibaki hapa. Uta activate hapa, uta okay, itarun. Ikifika 100% itakuwa imemaliza, then uta close. Utapiga okay, imerun, imemaliza, then una close. Tayari tumeshamaliza kucrop barabara za Dodoma. Unaweza ukancheck hii iliyokupa Tanzania nzima. Barabara za Dodoma ni hizi hapa. Nimemaliza kuclip. Then labda tena tuangalie kwa part ya part 2, tuna clip rivers. Labda tupunguze, tumeweka Dodoma maps, labda tuondoe hii hapa ambayo imetupa barabara. Tunaondoa hii hapa iliyotupa administrative. Tumebakia na Dodoma roads na Dodoma map. Then tunataka tuweke rivers, tunakuja kwenye layers hapa, tuna add kama kawaida, tunarudi hapa rivers, mito yani, tuna double click, tunafungua hizo hapo mito ya Tanzania nzima. Tunataka sisi tubaki na mito ya Dodoma peke yake. Tutafanyaje? Tunatumia ile ile option kwa sababu information za mito ziko generalized, hazijaonyeshwa kwamba hizi ni za Dodoma peke yake. Kwa hiyo tutachofanya hapa, tutatumia clipping kama tulivyofanya kwenye roads. Tunaenda vector, tutaenda vector, geoprocessing tools, clip namna hiyo. Sasa hapa input ni Tanzania Rivers, Tanzania River hapo. Tunataka rivers baki wapi? Dodoma map namna hiyo. Then tunataka tusave wapi? Kule kule kwenye folder yetu tunaandika Dodoma maybe river namna hiyo, Dodoma rivers. Then tuta add matokeo yetu kwenye map hapa, then tutasema okay.
Ishafika 100% imemaliza kurun, kisha tuta close, tutakuwa tumemaliza zoezi letu namna hiyo. Tutakuja kusave, tuta save Tanzania Rivers. Tuone tulizoziadi hapa kwenye canvas, tu change color, tuseme ziwe hivi. Yes, tumemaliza, tumesha clip rivers za Dodoma peke yake, ndio hizo. Labda tuzipe rangi inaenda na uhalisia, labda hii hapa, hizo hapo. Dodoma nayo ni ardhi kame, tuipe rangi iwe hivi. Yes. Baada hapo utakuwa umemaliza kufanya clipping. Asante kwa kuwa pamoja nami, naamini somo leo itakujenga namna ya kufanya clipping, utakuwa umeshapata concept ya kufanya. Asante sana, nikushukuru kwa muda wako sana.